Akakukamata akakubananisha. Ah, shoga yangu umekamatika.
Suzi, naona una hamu tena ya kuanza kulia. Unajua naweza nikafanya tu chui, ukaanza kulia sasa hivi.
Basi rafiki yangu.
Ah, mi siku ile nilipanic tu. Huyo unadhani yule Bikipipa ananiweza kwa lolote? Subiri kwanza. Halo mume wangu.
Uko wapi?
Vipi kwani mume wangu kuna tatizo?
Usiniambie mimi kuna shida gani, nakuuliza uko wapi?
Mi nipo kwa Suzi.
Sikia, nakupa dakika 5 uwe hapa. La hasha, tutagombana mimi na wewe.
Halo? Halo?
Vipi shoga yangu?
Saidi huyu hapa ametoka kunipigia simu sasa hivi.
Kuna nini kwani? Si mupo sawa sasa hivi au?
Mimi hata sijui kwa kweli, lakini amefoka hatari. Na lakini ndo maana ameenda nyumbani kule hajanikuta, na mimi leo sikujua kama atakuja nyumbani. Na kama unavyoona muda umeenda, shoga yangu amefura. Sasa mimi nakuomba udugu wangu niruhusu tu niende kwanza nikambembeleze mume awe sawa, alafu mimi na wewe tutaendelea kuyajenga taratibu taratibu, sawa?
Hakuna shida.
Jamani, da siku hizi kuna joto. Sida kishanichanganya hapa nakwambia. Mambo tuliyoyaongea Suzi, naomba uyazingatie. Acha kuwa legelege. Sawa, unanielewa? Sio una mambo unaanza kulialia, hamna tena kulialia. Sawa?
Mimi nimekuelewa shoga yangu. Chiuma, naomba tuwe makini.
Ah, usijali shoga yangu, mimi nitakuwa makini. Naenda kule namshughulikia mume kwanza, alafu sasa nikimalizana na kutengua alichomfanyia mwana Side, ndo atanijua mimi sio wa kwendea kwa waganga. Yaani huyo Bikipipa angaike angaike tu kutaka kunivunja vunja huu mwili wangu ulivyo portable ulivyo mzuri. Angaike labda na ngumi, maana yake yeye bondia, lakini mambo ya waganga haniwezi shoga yangu.
Wewe tena.
Naomba siongee sana shoga yangu.
Pita shoga yangu. Kwa uchawi tu nakuaminia.
Ah, usema uchawi.
Unatari mpaka machoni.